Ndugu zangu Waislamu, moja ya kheri kuna kuchinja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna a'tainaka al-kauthar, hakika ndivyo hivyo ilivyo ewe mtume wa Allah, a'tainaka al-kauthar, tumekupa kheri nyingi, kheri nyingi. Fasalli rabbika wanhar, chinja, sali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake mtume anaambiwa kile kitendo cha kuswali atengeneze nia kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunatakiwa tufanye sisi. Tukifika msikitini tuwe hadhiri, lakini pia tujenge msimamo wa kuwa nimekuja hapa ili niwe karibu na Mola wangu, sio kiongozi anione siku nikifa iwe rahisi kutangaza msiba wangu. Kosa kubwa sana hii, unapoteza muda wako, unapoteza heshima yako. Kiongozi ana haki, hata kama huji kuswali, aje kulinganie uje kuswali. Usije ukasema anakwenda msikitini ni swali ili kiongozi wangu anione, ninapokuwa na matatizo iwe rahisi kutekelezewa. Subhanallah, nia mbaya hiyo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakazia akasema hivi, inna shani aka huwal abtar, kwa yakini anayekuchukia ndiyo anayeishiwa. Hapa tuwe makini kwamba tunakatazwa kuchukiana jamani, sisi tupendane, kwa sababu kila tunapochukiana ndio mambo yetu yanaharibika. Inna shani aka huwal abtar, hakika anayekuchukia yeye ndiyo anayeharibikiwa. Alhamdulillah, innal hamdalillahi nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah kama amarana Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wan nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama inna asdaqal hadith kitabullah wa khayru hadi hadi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, ndugu zangu Waislamu, awali ya yote sina budi kuihusia nafsi yangu pamoja na nyinyi wenzangu Katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia pekee ambayo anatakiwa kuitumia muumini ili aweze kupata mafanikio duniani na akhera. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe na atupe hamu na mapenzi makubwa ya kumcha yeye. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha kwa fadhila zake na rehema zake, leo tunakumbushana kwa uchache kuhusu kheri au ubora wa masiku haya tunayoyaishi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri inda Allah ithna ashara shahra fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard fihinna arbaat hurum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa yakini hizi habari mnazopewa ni za ukweli, ni sahihi. Inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ithna ashara shahra, iko 12. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hii miezi ambayo iko 12 ndio inayotengeneza mwaka. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kitabillah, kwa sheria na kanuni ambayo Allah ameiweka kuitumia ili sisi mambo yetu yaweze kuwa wazi. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo miezi 12 arbaat hurum, miezi minne ni miezi mitukufu, yani Dhulqaada, Dhul-Hijja, halafu Muharram, halafu baada ya Muharramu ndo tunakuja tunasema Rajab. Hii miezi hii ni miezi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaarifu kuwa ni miezi mitukufu. Kuna mambo ambayo ni mazito Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekeza humu. Mashehe wakisimama kutoa ufafanuzi wa alichokusudia Allah ndani ya miezi hii, ndio unaweza ukafaidi vizuri. Hapa tunajaribu kupeana taarifa ili kuchukua tahadhari ya kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekikusudia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, dhalika dinul qayyima, hiyo ndiyo dini ya sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, fala tadhlamu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tufahamu Kwamba tunatakiwa kufanya juhudi za makusudi kukwepa yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki sisi tuyatumie, hayataki sisi tufanye. Kwa kifupi, tujitahidi kufanya mambo ambayo yanakubalika, ambayo ukifanya unakuwa karibu na Mola wako, ambayo ukifanya unajenga mapenzi na Mola wako, ambayo ukifanya unajenga heshima yako, ambayo ukifanya daftari lako linakuwezesha siku ya Kiyama upewe kwa mkono wa kulia. Allah Subhanahu asema fala tadhlamu anfusakum, msidhulumi nafsi zenu. Kudhulumu nafsi ni kufanya matendo ambayo yanamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kudhulumu nafsi ni kufanya matendo ambayo Uislamu haukukufundisha kuyatenda, bali umekufundisha kuyaacha, umekufundisha kutoyatumia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya masiku tunatakiwa kuchukua tahadhari za makusudi. Tufanye nini? Tumsikilize Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala, anasema Ibn Abbas, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema mjumbe wa Allah, rehema na amani zimuendee. Akasemaje Mtume sallallahu alayhi wasallama? Anasema, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma min ayamil khair amali salihu fiha, hakuna masiku ambayo zinatendwa amali za kheri humo, matendo mazuri humo, min hadhihi ayam, kuliko siku hizi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hakuna masiku ambayo muumini anajituma kufanya kheri kama vile kutoa sadaka, kama ambavyo mnaona shughuli zinaendelea hapa. Hizi ni nguvu za Waislamu. Kuna watu wanasimama wanawaeleza Waislamu yale maelezo yanawaingia moyoni, wanaingia mifukoni, mambo yanaendelea. Huku ni kutenda matendo mazuri, huku ni kufanya matendo ya kheri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haya matendo yanayotendwa katika miezi, katika siku hii hizi ayam, siku hizi, mashekhe wakasema masiku 10 ya Dhul-Hijja, masiku 10 ya Dhul-Hijja, Waislamu tunahimizwa kufanya matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafurahi sisi tuyafanye hayo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa amesema hivyo, masahaba wakasikia. Qalu ya Rasulullah, wakasema masahaba, e mjumbe wa Allah, wala jihadu fi sabilillah, hivi haya matendo yanayotenda kwenye siku hizi 10 yanazidi thamani hata ya kupigania dini ya Allah? Yanazidi. Kwa nini waliuliza hivyo? Waliuliza maswahaba kwa sababu wanaofahamu ugumu wa vita, wanafahamu ugumu wa kupambania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi inawezekana tunapoambiwa hakuna kitu kinachoanguka moyoni, kwa sababu dini hii tumeikuta tayari watu wameshafanya juhudi, tumeikuta kwa ulaini kabisa, tumerithi tu.
Lakini mazito na balaa zilizowapata wenzetu wakati wanahakikisha Uislamu unatawala kwenye jamii, hatuna habari, hatuelewi. Lakini kwa yakini Uislamu maswahaba wameupatia tabu ajabu. Kuna watu walipoteza ndugu zao, kuna watu walipoteza viungo, kuna watu walipoteza mali, kuna watu walipoteza heshima zao kwenye jamii, ili mradi tu Allah Subhanahu wa Ta'ala aridhie, imradi tu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iende mbele. Si hatuwezi kuelewa kwa nini? Kwa sababu haya maisha tunayoyaishi ya Uislamu hatukuyapatia tabu, ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, wala jihadu fi sabilillah. Bwana, hata kupambania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala thawabu zake hazifikii kwenye haya masiku mtu akijituma kufanya kheri. Hii ni ufafanuzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mimi na wewe ni kupokea tuyatumie ili tuweze kufanikiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, ila rajul, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi, aliyejitoka kuelekea kwenye fi sabilillah, ametumia nafsi yake na mali yake, yani yeye mwenyewe ametoka, halafu katumia na kachukua na mali zake kampelekea Mtume au kiongozi wa dini iweze kusaidia kupunguza mazito yaliyozunguka Uislamu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, falam yarji'i min dhalika bishai'i, halafu asirudi yeye na mali yake chochote, yani kapotelea huko. Huyu ndiye ambaye ukichukua mazito yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anayemlipa ndo anamzidi huyu anayefanya matendo kwenye miezi hii. Ndugu zangu Waislamu, tujitume, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuache uzembe, tuache mchezo katika jambo hili muhimu ambalo litatusogeza kwenye nafasi ya kukubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qula alquran fastami'u lahu wansitu la'alakum turhamun. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ama ba'd, wapenzi wa Islam, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehma na fadhila zake ametustiri katika hotuba yetu ya mwanzo, ambayo ninaamini kwa kiwango fulani nitakuwa nimefahamika. Ni mimi na nyinyi wenzangu kuchukua hatua ya kile ambacho tunaelezana kukitumia ili tuweze kujenga mapenzi kati yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ana mapenzi ya karibu na watu wanaojituma kutekeleza yale ambayo ameagiza kupitia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na akawafundisha masahaba na masheikh wametaarifu, wanatueleza. Basi ukichukua hatua za makusudi ukatekeleza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatengeneza utaratibu wa wewe kuwa karibu naye. Mpaka anasema katika Qur'an, Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni kipenzi wa walioamini. Yukhrijuna min dhulumati ila nur, anawatoa kwenye giza na kuwapeleka kwenye mwanga.
Sio jambo dogo. Ukishampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukaanza kufanya kila anachokuamrisha, anachokifanya anakuongezea maarifa, anakuongezea uwezo, ile confidence ya kufanya unayoyafanya ili ukubalike. Ndugu zangu Waislamu, leo kama nitakuwa sikosei ni mwezi 5 Dhul-Hijjah, kama sitakuwa sikosei, Kama nitakuwa sikosei, ina maana bado kuna kheri nyingi siko mbele yetu, tunatakiwa tukumbushane ili tunufaike. Ndugu zangu Waislamu, moja ya kheri kuna kuchinja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna a'tainaka al-kauthar, hakika ndivyo hivyo ilivyo ewe mtume wa Allah, a'tainaka al-kauthar, tumekupa kheri nyingi, kheri nyingi. Fasalli rabbika wanhar, chinja, sali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake mtume anaambiwa kile kitendo cha kuswali atengeneze nia kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunatakiwa tufanye sisi. Tukifika msikitini tuwe hadhiri, lakini pia tujenge msimamo wa kuwa nimekuja hapa ili niwe karibu na Mola wangu, sio kiongozi anione siku nikifa iwe rahisi kutangaza msiba wangu. Kosa kubwa sana hii, unapoteza muda wako, unapoteza heshima yako. Kiongozi ana haki, hata kama huji kuswali, aja kulingania uje kuswali. Usije ukasema anakwenda msikitini ni swali ili kiongozi wangu anione, ninapokuwa na matatizo iwe rahisi kutekelezewa. Subhanallah, nia mbaya hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Ndio unaona viongozi mbele huku, jamani, siku zinasogea. Yule ambaye yuko tayari kuchinja siku ya Idi, tunaomba basi chochote achangie ili mambo yakae vizuri, tuweze kupata zile baraka ambazo wanapata wenye kuchinja. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakazia akasema hivi, inna shani aka huwal abtar, kwa yakini anayekuchukia ndiyo anayeishiwa. Hapa tuwe makini kwamba tunakatazwa kuchukiana jamani, sisi tupendane, kwa sababu kila tunapochukiana ndio mambo yetu yanaharibika. Inna shani aka huwal abtar, hakika anayekuchukia yeye ndiyo anayeharibikiwa. Sasa wewe kama una shida ya kufeli mambo yako yasiende mbele, dawa ndogo tu kuwachukia watu, chukia tu, halafu uone kama utasonga mbele. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Qatada radhiyallahu anhu anasema, suila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa mjumbe wa Allah, rehema za Allah zimuendee na amani, an saumi yaumi Arafa, akaulizwa kuhusu kufunga siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku ambayo mahujaji wamesimama kwenye viwanja wanamtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vitu vingi vinazungumzwa pale, kila mtu na namna ambavyo mambo yake yamemkabili siku ile. Ndiyo maswahaba wakamuuliza, tafanyaje sisi ambaye hatuko kule? Ndio ilikuwa maana yake, tunafanyaje? Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema hivi, akasema yukafiru sanatan madhiya, Walbaqiya. Mtu atakayefunga siku ya Arafa, yani wale wenzetu wamesimama pale, halafu sisi huku tumefunga, sisi huku tumefunga, asema hiyo funga inakuwezesha kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na uliobaki. Kheri iliyoje ndugu zangu Waislamu! Kwa nini hatuwezi kujituma? Tujitume ili tuweze kufikia lengo la kuumbwa. Tumeumbwa ili tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kumcha akubalie juhudi zetu atuingize peponi. Tujitume ndugu zangu Waislamu, kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutafanikiwa, ila tulinde siku ile ambayo mahujaji wamesimama kwenye viwanja, ndio unatakiwa uwe uone kuwa hii ni fursa muhimu ya kutengeneza mahusiano kati yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukikosea basi utakuwa umefunga na Allah ataangalia namna gani atakulipa. Ina maana sio Arafa. Allahumma ighfir mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati. Allahumma arina al haqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al batila batila warzuqna ijtinaba waghfir lana rabbana innaka raufur rahim birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.